Stage ya tatu ikiwa tunazungumzia ni hii stage ambayo tumetoka tiflan, tumetoka katika hali gani? Tumetoka katika umbile lipi? Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kututoa ashatubainishia, ametutoa katika alfitra alislamiyya, umbile la Kiislamu, umbile ambalo la kubali kila kheri, umbile ambalo la kataa kila shari, kama yaliokuja katika mafundisho ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokutoa tu amri ashakuamrisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika Suratul Insan, alipokuleta amekupatia masikio usikie na uone.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo ni sharafu kubwa tena kuwa na mgeni wetu ambaye ustadhi wetu Ustadh Badi ashatangulia kumtaja huyu bwana katika harakati alizonazo, sifa zake, malengo yake ni kitu gani bwana ambaye tuko naye, na si mwingine ni Sheikh Ahmed Lali. Mimi nashukuru kwa kuwa Ustadh Badi baada ya kuniconnect kwake, basi haukutukua muda mimi na yeye kufahamiana malengo yetu ni kitu gani. Kwa hivyo moja kwa moja akatuitikia, akatupa wakati wake, na leo tuko naye hapa. Mimi namshukuru sana katika kutuunga katika jambo kama hili la kuwa motivate vijana wetu, na si lengine isipokuwa maratibu kila siku wanazungumza na vijana ambao nyinyi ndio munawavutia hawa mascholas, wanakuwa hapa, wanakuwa na kiu kuja kumwaga yale ambayo wako nayo. Kwa ajili ya wakati, sisi lazima tumkaribishe Sheikh Ahmed Lali leo, na hakuna ukaribisho mwingine isipokuwa twataka mpa msimamo wetu. Akiwa amekuja katika Mandhry Motivation, aijue standi yetu iko kivipi, sisi malengo yetu ni nini, what is our vision. Kwa hivyo bila kwenda mbele, mimi lazima tumpigie slogan yetu, aone standi yetu tuko wapi sisi vijana. Sitaki kuwa remind mimi, tuko tayari sote nafikiria. Testing, subhanallah. Subhanallah. Ya, tuko tayari sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Ready to serve our parents. Ready to serve our parents. Here we are. Ready to make a difference. Ready to make a difference. Here we are. Saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Sheikh Ahmed ashaupata ujumbe, ameupata clear kabisa. What is our stand? Sasa wanda boli in your court, Sheikh Ahmed. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi Wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Thumma amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni furaha kubwa kwa walishi kama huu kutoka kwa mzee wangu Babu Ali, na nilifurahi sana aliponialika katika kikao hiki cha kheri kwa lengo la kuwashajiisha watoto wetu katika yale mambo ambayo ni muhimu katika maisha yao, kwanza ikiwa ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiweka kando na kila shari ambazo zitatuharibia mujtamai wetu, zitatuharibia utu wetu na utoto wetu vile vile. Bila kusahau kwamba kuna umuhimu katika heshima ya wazazi wawili kama yale ambayo mmegusia katika malengo ya darasa kama hili tukufu. Nakumbuka nikiwa kama mudhiri pale Markaz Nur, vile vile tuliwahi kumwalika mzee wetu Babu Ali aje azungumza na wanafunzi wetu na kuwashajiisha. Kwa hivyo leo imekuwa vile vile ni wajibu juu yangu aliponipigia simu kuitikia mwito wake, na alhamdulillah nimefurahi kuona himma ya watoto na vile vile wazee ambao pia wamehudhuria. Nimefahamishwa pia kuna dada zetu ambao wanasikiliza maudhu kama hizi ambazo zinatolewa katika msikiti kwa lengo la kujenga mujtamai wetu, mujtama mzuri wa Kiislamu ala millati abina Ibrahima hanifa muslima. Tukiwa tumekusudia kuwaeleza vijana wetu mambo muhimu na vile vile kuyachukua wao kama kudwa kwa masiku ambayo yanawakabili, kwa sababu leo ni watoto, kesho watakuwa ni watu wengine, watakuwa ni watu maarufu katika mujtama, watakuwa ni watu ambao watu wanawaiga. Kwa hivyo lazima wafahamu watoto wetu pale walipotokea na pale walipo na pale wanapoelekea katika mustakbal wa maisha yao. Katika yale ambayo nimeyakusudia kuwakumbusha vijana wetu, ndugu zetu, vile vile kwa upande mwingine wazee wetu waliohudhuria waweze kupata faida ya unwani hii ambayo tumeikusudia juu ya msingi wa masala mawili. Unwani ambayo tumeikusudia tunaizungumzia katika masala mawili muhimu. Swali la kwanza, madha kunta wa madha satakun. Madha kunta wa madha satakun, ulikuwa ni mtu aina gani katika maisha yako iliyotokea nyuma, na utakuwa nani katika maisha yako ya mustakbal. Haya ni masala muhimu, lazima tujikumbushe pale tulipoanzia kutoka katika umbile la Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kukua kwetu mpaka hapa tulipo na yale ambayo tunayatarajia katika mustakbal wa maisha yetu. Bila shaka twafahamu kwamba sisi ni wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia akili iliyokuwa mzuri na fitra salima, umbile ambalo limesalimika, na mwanadamu ni kiumbe wa mwisho kuja katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala ashatueleza katika Qur'an, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, kwamba alikuwa ni kiumbe ambaye hatajiki katika maisha haya kiulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta kwa kuwa ni kiumbe mtukufu, kiumbe anaye daraja, akamuumba baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa. Kwa mwanadamu ni kiumbe mtukufu, ni kiumbe ambaye ana daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na sisi lazima tuitambue hii neema na fadhila kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ni kiumbe mtukufu, kwa sababu amempatia akili, amempatia mawazo mazuri, amemtayarisha kumuumba na umbile lililozuri, umbile ambalo limesalimika bila kuchefuliwa na yoyote. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza kwamba sisi tumetoka katika fitra salima, katika umbile ambalo Mwenyezi Mungu ametuumba, tumetoka tukiwa salama salimin, wazuri, ala millati abina Ibrahima hanifan muslima. Tumetoka katika mila ya Kiislamu, tuko safi, hatuna shida. Kwa nini inatokea baada dhalika mabadiliko? Wakati Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ashatwambia baada ya Quran, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa, akikusudia mwanadamu, anazaliwa katika umbile lilokuwa zuri kabisa, umbile lilosalimika, umbile ambalo limetayarishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuchukua kila kheri, umbile ambalo limetayarishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kujiepusha na kila shari. Lakini kwa nini haya mabadiliko yanakuja? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika hadithi, imma ni mzazi ama wazazi wake wawili watamvuta kule alipo. Akatueleza katika hadithi, wazazi wawili hawa ndio wanambadilisha, wanaweza kumfanya Nasrani, wanaweza kumfanya Myahudi, au vile vile bia, ile environment ambaye mtoto yuko inaweza kumvuta ikamtoa katika alfitra salima, umbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tabdila li khalqillah, hakuna awezaye kubadilisha umbile la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo yeye ndiye fatara nnasa alaiha. Mwenyezi Mungu ashamuumba mwanadamu juu ya umbile kama lile. Tutakuja kueleza hayo, ni katika yale mabadi introduction ya maudhu ambao tunazungumzia, madha kunta wa madha satakun, wewe ulikuwa vipi, ulikuwa nani, na ulikuwa wapi, na wewe unavyotarajia in future uwe nani. Bila shaka twafahamu kwamba mwanadamu ametoka kwa baba na mama. Baada ya umbile la baba yetu Adam na Hawa, sote tumetoka kwa baba na mama. Na kutoka kwa baba na mama kwenda katika kizazi cha mama ni safari ndefu, safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchagua yule anayemtaka. Wanaotoka kwa baba na mama kwenda katika kizazi ni wengi, wanafuatana na wote wanakimbilia kwenda katika kizazi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala biqudratihi, kwa uwezo wake alivyopanga, na yeye ndio anapanga kile anachotaka na anamchagua yule anayemtaka, akakuchagua wewe uliokuwa hapa kijana kuingia katika kizazi cha mamako. Wale wenzako ambao mulikuwa mwafukuzana kuweza kuingia katika kizazi cha mama ni wengi, na wote wakawa wakati wao umeisha, wakaondoka, wakawa ni mbegu zenye kufa. Lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakwambia wewe ndio utaingia. Sasa hapo tambua wewe kama mtoto kwamba mimi ni as-safwatul mukhtara, ni lile chaguo la Allah aliyonichagua. Kwanza hilo tambua kwamba mimi Allah ndiye alinichagua kati ya wale wenzangu ambao tulikuwa tunakimbia kwa kasi kwenda katika kizazi cha mama, mimi Mwenyezi Mungu ndio alinichagua. Hii ni neema kubwa sana. Takbir! Mwenyezi Mungu ndio aliyekuchagua kuingia kwa mama, na hapo ndio ulipokuwa. Madha kunta, kunta janinan, kunta janinan. Hili neno la kwanza mulishike. Kunta janinan, ulikuwa unaitwa janin. Janin ni mtoto angali bado uko katika kizazi cha mama, pale ndani akiwa anaishi anaitwa janini. Kwa hivyo unapoulizwa ulikuwa wapi, ulitokea wapi, utamwambia mtu katika jawabu lake, nilikuwa janini, ni mtoto wa ndani ya kizazi, sio mtoto wa nje unayemfahamu au unaojifahamu. Ulikuwa janini kwa muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ukae pale upate nguvu, Mwenyezi Mungu akutengeze vizuri, akuwekee vifaa vyako, ndio pale unabadilika katika marhala ile, Unatoka kwenda katika marhala nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda ambao amejalia uweze kukaa pale, bila shaka mshasoma katika elimu ya secular education, wale ambao wanasomea science, masomo ya juu, wanajua ule muda ambao wanaishi katika kizazi cha mama. Lakini mimi nakukumbusha mwanasayansi mkubwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza ni muda wa siku ngapi uliweza kuwa neno hili janini kabla hujaitwa mtoto tiflan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi iliyopokewa na Bukhari an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume anatueleza inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma, hakika mmoja wenu la kusanywa umbile lake katika kizazi cha mamake siku ngapi? 40 yauma, siku 40. Siku 40 uko pale wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusanya umbile lako. Thumma yakunu alaqa, kisha baada ya siku 40 lile umbile linabadilika, linakuwa ni pande la damu, pande la damu zito. Kisha linakaa kwa muda wa vile vile siku 40. Shika hesabu vizuri kijana, hizo ni siku 80 sasa. Baada ya siku 40 pande lile la damu litabadilika, litakuwa nini? Mudgha, pande la nyama. Mithlu dhalik, litakuwa mfano wa masiku yale yale, another 40 days, 40 yauma, siku nyingine. Hizo ni siku ngapi? 120. Uko katika hali ya pande la nyama, umetoka katika maji, yamekuwa yamebadilika kwa baada ya siku 40, umekuwa pande la damu, umebadilika kwa siku 40, umekuwa pande la nyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema baada hapo, thumma yab'athu Allahu malaka, kisha Mwenyezi Mungu ndio humtuma malaika, fayu'maru bi arba'i kalimatin, akaamrisha maneno mangapi hapo? Manne. Neno la kwanza anamwambia malaika, uktuba amalahu, andika matendo yake, atakuwa atatenda matendo gani huyu ambaye tunamuita janini, anapotoka atafanya nini? Fikiria vizuri kijana, tayari ushapangiwa mipango yako, na wewe uhakikishe mipango ile utaipeleka vizuri. Vile vile neno la pili anaambiwa aandikiwe rizqahu, riziki yake, atakula kiasi gani, atakunywa kiasi gani, tayari anapangiwa. Hili ni neno la ngapi? La pili. Neno la tatu, wa ajalahu, anaandikiwa ajali yake, umri wake, ataishi miaka mingapi. Mwisho la nne anaandikiwa shaqiyun au sa'id, mbaya ama mzuri. Baada hapo, thumma yunfakhu fihi arruh, malaika hapo ndo anapuliza roho kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwili sasa unaanza kutingisika katika kizazi cha mama. Kwa hivyo kunta janinan, kunta janinan, ulikuwa ni mtoto uko ndani ya kizazi cha mama kwa masiku haya ambayo tumeeleza. Masiku ngapi? 120. Baada ya 120 kumalizika, umekuja masala sasa malaika kuja kukupangilia mpangilio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea na kukupuliza roho kwa amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni marhala ya kwanza katika zile marahilu numuu, kwamba tuna grow, tunakuwa kutoka kwa kizazi cha mama, tayari huku unaanza kumsumbua, tayari huku unaanza kufanya mazoezi, unanyosha viungo, kwa sababu roho tayari iko katika kiwiliwili kama kile kiko ndani ya mzazi. Ndio pale watoto wetu tukiwaambia mama, mama. Baba ana fadhila zake kwa hadithi ya Mtume na mama ana fadhila zake kwa hadithi ya Mtume. Ana fadhila ngapi mama? Baba ana fadhila ngapi? Moja katika hizi fadhila za mama, unatambua kwa nini alipewa fadhila tatu kumliko baba? Unaweza kutambua? Mmoja atanijibu naam. Mmoja ni mazito aliyobeba katika tumbo, sio?
Alhamdulillah, mmoja ametambua ile tabu anaoipata mama. Mwingine naona anainua mkono, kwa nini alipata fadhila hizi mama? Na uko katika miguu yake, pepo iko katika chini ya miguu yake. Nyingine nani ataweza kutambua fadhila hizi za mama? Mzee naona ataka kuwasaidia mama kunyonyesha maziwa hauleni kamileini, hamu alikuwa nazo, hataki hata mtoto wake au mwana chungu. Baba pangine akizidwa na usingizi usiku analala, sio? Atoka kazini, lakini mama uko tayari kumlinda mtoto kama ule. Kwa hivyo na wewe usisahau wabil walidaini sana, lazima uregeshe ihsani kwa wazazi hawa wawili. Kwa hiyo kunta janinan, ulikuwa unaitwa mtoto wa tumboni. Baada dhalika kunta tifla, tunakwenda katika umbile lingine. Kunta tifla, ulikuwa ni mtoto. Sasa kila mtu akakushika na kuchezea, umetoka, wengine kwambia kachuna, pua yake mzuri, sikio kama babake, pua kama mamake. Umekuwa tifla, mtoto wa kuvutia, atiflu dharif, unavutia katika ule mujtama wa ile nyumba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia katika suratu Ghafir, huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfa, pale tulipoanzia katika kizazi, ikiwa ni tone la maji litoka kwa baba na mama, kisha likabadilika thumma min alaqa, ikawa ni pande la damu, thumma yukhrijukum tifla. Allah anasema thumma yukhrijukum tifla, unatoka ukiwa mtoto. Kwa usisahau hizi step. Kunta janinan wa kunta tifla, ukawa ni mtoto. Sasa huwezi tembea, kila mtu anakubeba juu. Nyinyi nyote hapa sasa hii mnao ndugu zenu waliozaliwa wachanga, mnaona vile anavyopendeza, anavyoogeshwa, anavyopaka poda, anawekwa katika ile hali nzuri ya kunukia, sio? Baadaye tunabadilika tukiwa wakubwa kidogo, kuoga pengine after 24 hours, pengine mzazi akufukuze mbio hujaoga, sio? Lakini ukiwa pale tiflan bado unavutia nyumbani, mzazi anakuangalia katika hali ile ya juu kabisa. Kwa hiyo tumetokea katika hali hiyo, tumekuwa tiflan, watoto ambao wanavutia katika mujtama wetu, watoto wenye kupendeza. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia wasawwarakum fa ahsana suwarakum, kila mmoja akampamba kwa sura mzuri. Wewe usimtazame mwenzako akasema ah, wewe ni mzuri kuniliko. Ah, wewe ni mzuri. Huwezi kukosoa umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamuumba mwanadamu na amempangia kwa namna anavyotaka. Imekuja katika suratu Tin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umbile lililokamilika zuri kabisa. Kwa hivyo hapo ulipo wewe ni mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanya tiflan katika stage ya ngapi hiyo tumeeleza? Ya pili. Stage ya tatu ikiwa tunazungumzia ni hii stage ambayo tumetoka tiflan, tumetoka katika hali gani? Tumetoka katika umbile lipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kututoa ashatubainishia, ametutoa katika alfitra alislamiyya, umbile la Kiislamu, umbile ambalo la kubali kila kheri, umbile ambalo la kataa kila shari, kama yaliokuja katika mafundisho ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokutoa tu amri ashakuamrisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika Suratul Insan, alipokuleta amekupatia masikio usikie na uone zile aya na dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio akatuumba mwanadamu mwenye akili. Anapokutoa katika sifa ya tiflan, mtoto, Allah ashakwambia faqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah, kwamba unapotoka unatakiwa sasa katika zile takalifu sharia, mambo ambayo sheria imekulazimisha ufanye, tayari moja ni hili: nyosha uso wako ukielekea katika dini iliyo sawa, din qayyim, dini ya kisawasawa. Kwa ina maana umbile hili Mwenyezi Mungu ashabainisha ni fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, ni umbile ambalo Mwenyezi Mungu ashalitayarisha tayari kwamba liko tayari kupokea Kila zuri, kila lenye Uislamu lichukue, na kila lenye shari na batil umbile lile linakataa. Lakini kwa nini tunabadilika baadaye? Ni vitu gani hivi ambavyo vinakuja vinatuharibu wakati Mwenyezi Mungu ametutoa tiflan katika hali ya umbile zuri kabisa, halitaki shari bali lataka kila kheri liletewe. Ndio pale tunawaambia wazazi pia wasijisahau, baada ya kutoka watoto kama wale, waanze kuzoeshwa maneno mazuri ya kuvutia ya dini, waanze kuimba nao maneno mazuri kama walivyokuwa wakifanya masahabiyati waliopita, wakiwaambia watoto wao la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah. Lakini sisi tunaanza nini? Na najua tunaanza na nini sisi tukianza kuimba na watoto wadogo wakiwa wachanga? Nani atanambia tunaanza na nini? Nini? Ah, huyo na yake. Mwingine. Mimi nitawakumbusha. Kitete, kitete, mnaanza hivyo. Mzazi anaanza na hiyo. Na baba, tuanze maneno mazuri. Sababu watoto wanachukua pale, kwa sababu kuna fitratullahi, umbile la Allah ambalo linakubali kuchukua kila zuri, kila zuri. Mzazi aanze pale, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, subhanallah, Allahu akbar. Atakopi yule mtoto tu. Ile fitratullahi itainukia, itainukia, haitobadilika. Ndio itasimama katika hadithi ya Mtume, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Kila kinachozaliwa kinazaliwa katika umbile zuri la Kiislamu tayari. Mtume akasema mfano wake ni kama mnyama anavozaa mnyama, huzaliwa vile vile mnyama, sio? Hakupatikani kwamba pengine ana illa fulani, illa ile imesababishwa na yule mchungaji. Baadaye mnyama wake akazaa mnyama salama, lakini kwa kusurufu kwake kule malishoni au kumwangalia akawa hamwekee mazingira mazuri, mara mwanang'ombe wake akavunjika mguu. Haya ni makosa ya nani? Ya mchungaji. Sasa mfano huo Mtume akasema na mzazi hivyo hivyo, ashapewa mtoto mzuri, ashamtoa tiflan, mtoto mzuri, kwa nini kisha abadilike? Itakuwa mzazi ameregeza kamba. Na nyinyi ndio mnaenda kwa wazazi siku zijazo. Mzazi akakuachia nafasi, ndio pale mara ukaanza kuvunjika mguu, mara ukavunjika mkono, mara umekuwa kipofu. Lakini Mwenyezi Mungu amekutoa tiflan saliman, mtoto ambaye ni mzuri. Kwa hivyo kunta janinan fakunta tiflan, umekuwa janini, mtoto wa tumboni. Thumma tiflan, kisha umekuwa ni mtoto sasa wa nje, unavuta hewa za nje vizuri, unakunywa maziwa ya mama, unakuwa polepole. Madha baada dhalik, baada tiflan unakuwa nani? Hii ni class, tusaidiane. Baada tiflan, baada mtoto unakuwa nani? Unakuwa rijali. Kijana bahatisha anasema anakuwa rijali. Naam. Mwingine unakuwa nani? Unakuwa nani? Barobaro. Kunta shaban. Hii ni sehemu ya tatu. Kunta shaban, barobaro. Chukua miaka 7 kuendelea, unaitwa barobaro wewe, si mtoto tena. Ushatoka katika ile sifa ya sinu tamyiz, miaka 5, 6, ushatoka kule 4, 7 kuendelea, tayari wewe tunakuleta katika marhala hii inaitwa barobaro. Barobaro mdogo, barobaro wa katikati, mpaka ule barobaro wa mwisho. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashaeleza katika aya hii ambayo tumeisoma, litablughu ashuddakum, kisha mtafikia ule umri karibu mnaenda kuwa mzee, sio mzee, umri wa barobaro. Na hapa ndipo pale tunaingia katika wamadha satakunu, na utakuwa nani? Umekuwa janin, umekuwa tiflan, kisha utakuwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala barobaro. Na hapa ndio unaangaliwa kisawasawa, na fitna zote zinakuja hapo, na wale aawan wa kishetani wanakuwa hapo. Baba ikiwa hakusimama imara, basi wale wanakuvamia kwa kasi. Mama ikiwa hakusimama imara, wale wanakuvamia kwa kasi, kwa sababu ni umri ambao tayari uko moto sana, unakubali shari, unakubali kheri, na shari ni nyingi zaidi zinakuzunguka.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatupa bishara kwamba shari ni nyingi zinakuzunguka katika hadithi ambayo ni maalum, hadithi ambayo inafahamika. Pepo imezunguka kwa nini? Kwa machukivu. Moto imezungukwa na nini? Na mashahawat na matamanio, inakuvuta. Sasa wale wanakuvuta kwa kasi katika ule umri wa barobaro. Ikiwa utakuwa unalinda ile fitratallahi allati fatara an-nasa alayha, unailinda vizuri, basi hutobadilika katika maisha yako ya barobaro, utakuwa vile vile ni barobaro mustaqima ambaye amesimama imara, amenyoka katika ile mistari ya haki kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma litablughu ashuddakum, umri wa barobaro kuanzia miaka hiyo ya kubalighi mpaka kwenda katika miaka 30. Ukifika miaka 40 wewe sasa umeingia katika marhala nyingine. Utakuwa nani hapo? Thumma takunu madha? Shuyukha. Ndo wale wazee wetu pale, na ndo sisi hapa. Tumetoka mbali tukiwa wadogo kama huyu kijana wetu, nyinyi mshapitia hapo, tumekwenda katika stage nyingine. Na usisahau kama Mwenyezi Mungu amekuchagua, amekuchagua peke yako, ndo amekuleta wewe, ni mbora. Sasa kumbuka hizi fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utafika marhala hii ambayo sisi tuko, utakuwa ni mzee mkongwe, mzee wa kati na kati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na wengineo, man yutawaffa min qabl, wanakufa mapema hawajafika ule umri wa uzee, wanatangulia. Wala usifikirie kwamba bado mimi ni kijana na nafasi ya kucheza, kwa hivyo nitaendelea mpaka nikifika kama mzee ndio nitakuwa msikitini. La, hujui, haya ni mambo ya ghaib. Hujui utafikia shuyukha ama huifikii. Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie ule umri mrefu, lakini wenye imani na takwa, na kama ilivyokuja khairukum man twala umruhu wa hasuna amalu, mbora wenu ni yule ambaye umri wake ni mrefu lakini na matendo yake ni mazuri. Kwa hivyo tunatoka mbali. Kunta janinan wa kunta tiflan wa satakunu man shaban wa satakunu man shuyukha. Stage ngapi hizi? Baada hapo hakuna. Ni stage gani pengine kisha utaniambia? Thumma satakunu mayita, kisha utakuwa mpaka mwisho huko kufufuliwa, imma fil janna wa imma fil nar. Lakini katika maisha yetu lazima tumetoka katika hizo sehemu. Sasa kuna mambo ambayo yanabadilika katika umbile letu. Wakati wewe umejaliwa kutoka, kuna majina mengine alqab, majina tofauti tofauti ambayo ya kukabili wewe mwanadamu, ndio ukajijua kwamba wewe ni mtu muhimu, usije ukajidharau au kudharau mwenzako. Umetoka, kuna majina mengine tunakubandika, yale ambayo umepewa na mzazi Ahmad wa Said wa Uthman, yale yaache. Ulipokuwa tiflan, una baba na mama, unaikuwa unaitwaje hapo? Ukiwa baba na mama uko naye unaitwa nani? Ibnan. Unaitwa ibnan, ibnu fulan, Ali ibnu fulan, Ali mtoto wa fulani. Ona jina lingine unapewa hilo, ibn, ibn, mtoto. Baada dhalika jina hili linabadilika, linakuwa na hadhi kubwa. Unaitwa nani baada hapo? Hebu tushirikiane watoto, tushirikiane. Hii ni class. Ibnan, unakuwa mtoto, mtoto wa fulani. Baada hapo utabadilika, utakuwa na jina lingine zuri zaidi. Ha? Huko mbali, umeruka mbali sana. Utabadilika, utakuwa akhan, utakuwa ndugu, brother. Na ikiwa ni mtoto wa kike atakuwa nani hapo? Atakuwa ni sister, ni sifa nyingine. Pale alikuwa akiitwa binti, Aisha binti fulani, lakini sasa amekuwa ni ukhti vile vile. Hii ni sifa ya ngapi? Inabadilika, inakuwa ya pili. Na ile ya ibnu na binti vile vile uko nayo, kwa sababu baba uko hai na mama uko hai, na hata wakifa utabakia vile vile fulanu ibnu fulan. Sawa? Muona Maryam alipokuwa amemzaa Isa, Isa kaitwaje? Isa ibn Maryam. Ibn, Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'an, ni sifa kubwa umepewa.
Sasa mtanimalizie vizuri. Ibnan wa akhan, umekuwa kaka, ndugu. Baada hapo itabadilika sifa nyingine mzuri. Utaitwa nani? Mbona tunaitwa na zauji, mtaka kuoa mapema jamani? Akhan. Akhan. Twende ya tatu. Utakuwa khalan, mjomba, uncle. Dadako akishazaa mapema, mtoto wa kike anaolewa mapema, anazaa mapema, sio? Akizaa wewe bado hujaoa, uko bado shule pengine, unaitwa nani? Uncle Ali, khal, mjomba. Unajiona ni mdogo, angalia unakuwa mkubwa. Ibn, akhan, khalan, mjomba. Watu wanakuangalia tayari sasa. Ulipokuwa akha, kaka, wanakuangalia ndugu yangu huyu. Akiwa amenyoka na mimi nitanyoka, akiwa tayari chizi chizi nami nakuwa chizi. Unaangaliwa. Aya, khala ni mjomba. Atwende, nani atanijaribu nyingine? Baada khal. Namba 4, naam. Amman, utakuwa ni ammi, baba mdogo huyo. Kakako ashaoa mapema, ashazaa watoto pengine wako age yako, sio? Unasema ngali ni mdogo lakini ni ammi yangu. Huyu ni ammi. Wana majina yanakubandika mengi hayo. Haya. Baada ya kuwa ammi unabadilika, unakuwa nani? Jido tena ile jina kubwa jamani. Am, jalia hapo umekuwa barobaro, umesoma vizuri, umepata kazi yake, sasa umeingia katika marhala nyingine. Utaitwa nani? Ile ulikuwa mkiipenda sasa nyinyi. Sasa mbona muhitaji hapo? Itakuwa zauj. Itakuwa zauj. Itakuwa mume ama utakuwa zauja akiwa ni mtoto wa kike ambaye yuko anasikiza darasa hili. Amebadilika, amekuwa na sifa nyingine, mume. Baada hapo atakuwa aban, baba, tayari ana masulia makubwa. Sasa usijione hapa mchanga, una safari ndefu ambayo inakukabili katika maisha yako. Wewe ni ibn, wewe ni akh, wewe ni khal, wewe ni am, wewe ni zauj, wewe ni ab. Baada hapo hii shuyukha tunaoizungumza, utakuwa nani? Utakuwa jidoa. Nipeni jina lingine. Hii jidoa naona kama lapotolewa hapa kidogo. Utakuwa jaddun, utakuwa jaddun, babu. Sasa hebu tazama, tazama ni wangapi wanaokutazama wewe kama kiongozi mbele. Ulipokuwa ibn, ulipokuwa akh, mshakuwa ngapi? Wawili. Na pengine kuna na wengine makaka zako wazaliwe, wanakuangalia wewe mbele tu. Umebadilika, unaambiwa mjomba. Ndio pale wazazi wenu au mama zenu wanawaambia, mwanangu, unataka uwe kama mjombako Ali, mtazame vile uko. Ina maana anatazamwa mjomba, anaangaliwa vile uko, akiwa mustaqima ala fitratillahi, ile ambayo Mwenyezi Mungu amemuumbia nalo, hakubadilika, uko vile vile, mtu wa kisawasawa wa kidini, mustaqima. Watoto watamuiga kwa sababu mama na baba na sheria, uwe kama mjombako. Au pengine baba avutie kwake na aseme uwe kama nani, ami yako. Maana ni mashindano hayo. Mama avuta kwake asema kama mjombake, baba naye avuta kama ami yake fulani. Na ukiwa ni mbaya, hupendezeki katika mujtama wenu, utaambiwaje? Asiwe kama fulani. Sasa jijue hapo, wewe ni mtoto lakini ni mkubwa katika society hii ambayo inakuzunguka. Ni mengi ambayo yanakukabili. Sasa tuje katika kiini cha mazungumzo yetu. Baada ya hapo na sifa zote ambazo umepewa, umekuwa mtoto, umekuwa kaka, umekuwa mwishowe wewe utakuwa kwa nani? Wewe mwishowe unatarajia kwa nani? Ile title yako, kazi zako unatarajia kwa nani? Hebu kila mmoja nitajie yale mafikiro yake, yale ambayo anayatamani, yale anayotamani. Unatamani uwe nani? Utaka kuwa rajulun salih, ataka kuwa mtu mwema ambaye ataingia peponi. Hii tuomba sote tu hivyo. Kazi yako ya kimaisha ya kutafuta riziki ya leo na kesho, sababu hiyo kazi ukifanya pia unatakiwa hivyo hivyo, rajulun salih. Wafikiria uwe nani?
Uwe mwaminifu. Ina maana wewe utaingia katika treasury, mambo ya hesabu na ninio. Sawa? Tukupatie banki moja uisimamie, uwe mwaminifu. Mwingine unataka kuwa pilot, atupeleke haji na umra, alhamdulillah. Footballer, huwa ataka kucheza mpira, atakupeleka katika Manchester kule. Unataka kuwa daktari. Mwingine ataka kuwa pilot. Mwingine ataka kuwa wakili, mwanasheria. Mwingine hakuna ataka kuwa kama mimi hapa. Mbona mwataja mbali jamani? Hebu nimsikie mmoja. Naam. Ataka kuwa sheikh. Allah akubariki inshallah wa sheikh. Sote tunachangia katika society. Ama sheikh hawali pia wanakula na wao. Wanakula. Mwenyezi Mungu anagawanya riziki, sio? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sasa yote ni mazuri, lakini twamtaka daktari awe na sifa hii ambayo ameisema kijana, rajulun saleh. Daktari abakie katika sifa ile ile alipotoka. Thumma yukhrijukum tifla, daktari atoke na sifa ile ile ya fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, asibadilishe umbile, abaki vile vile kuwa na msimamo wa kidini na moyo unakubali kuchukua khairi na unakataa shari. Hatutaki daktari ambaye atakuwa mrongo, daktari ambaye ni khain, ambaye tadhulumu wale wagonjwa, hasemi ukweli maradhi ni nini. Tunataka daktari wa kweli, daktari ambaye anasiri miili ya mama zetu, anajua kwamba hapa ni uchi, sistahiki, hapa lazima awe mumewe yupo, hapa anatakiwa kakake awepo. Tunataka madaktari kama hao, sio ta danger danger hapo fai kuja sasa kufungwa milango, ni yeye na mgonjwa peke yake. Na ikiwa hana sifa ya uchaji Mungu, daktari huwa hatumtaki. Si sawa? Tunataka kuwa muhandis, engineer, lakini engineer yule ule abakie katika fitrata Allahi, awe anamogopa Allah, akubali jukumu lile la ujenzi litakwenda kwa mujibu wa malipo ambayo nimepewa, sio asije akapunguza simiti akaharibu jengo, akafanya khiana katika vyuma, jengo likaanguka baadaye. Awe mwaminifu. Tunamtaka tayar pilot ambao vijana wetu wanapenda, akipita maeneo sasa ni ya Lamlam, ni maeneo afaa atuambie jamani, twakaribia miqat hapa, lazima tutie nia ya kwamba tunaingia katika umra na haji, labbaik allahumma umra ile na vingine, atuambie. Sio ndege ya shuka Jida atuambie jamani, mmesahau kutia nia nyinyi. Kwa hiyo tumtaka pilot pia ambaye anajua dini yake. Kwa hivyo hii la dini na Uislamu halitomwacha mtu. Ndio ile fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha. Tunataka watu kama hao. Mmoja katika kuimba mashairi yake anasema, ana tilmidhu saghir ittakhadtu alilma nura ya tura madha asiru inama kuntu kabira. Akiwa kijana kama hapo ameichukua hii elimu ndio nuru yake, lakini anasema nasafiri katika kutafuta elimu, lakini sijui nitakuwa nani katika maisha yangu ya mbele. Kwa nini? Hayo ni mambo ya ghaib. Wa inna lilghaibi satara la takhatahu aluyun. Mambo ya ghaibu yanapazia, yana stara, macho hayawezi kuona. Sio wewe umetia nia hapa unataka kuwa mhandisi, lakini hujui mbele kuko vipi. Ina maana mpaka ujiandae vizuri, uwe na zawadi ya kujiandaa kufikia malengo kama hayo. Kusoma kwako, uchaji Mungu wako, taa kwa wazazi wako, utafikia katika malengo hayo unayotaka. Lakini ukitia nia kuwa muhandisi, lakini wewe Mungu humjali, mzazi humjali, malengo yale unayafikia kwa taabu sana. Mmoja amesema katika neno hili la Kiarabu, neno lina maana kubwa sana. Anasema al-irtifa'u ila matami'i dunya yahtaju ila janah, yahtaju ila janahay nisr la janaha ba'udha. Al-irtifa'u ila matami'i dunya yahtaju ila janahay nisr. Nisr mamjua ndege ule eagle anavoruka na mbawa zake anaenda mbali, sio? Kwa hiyo yule ambaye ana tamaa, anatarajia mambo makubwa katika maisha yake, taka kuwa daktari, taka kuwa mhandisi, taka kuwa pilot, taka kuwa shekhe, ile ambayo unataka, Mwanabiashara, ili maisha yawe mazuri, sio? Kila mtu ana lengo lake. Yahtaju ila janahai nisr, lazima uwe na mbawa za kuruka kama eagle, uende mbali huko. La janaha ba'udha, si mbawa za nani? Mbu. Amesema hivyo. Haya, ruka mbawa za mbu. Kifika hapo narudi chini, feni nimekuregesha, sio? Hajifai, atafuta upepo wa chini kwa chini. Kazi ndogo ndogo zile za kibarua za leo shilingi 50 basi. Lakini ikiwa nasema mimi nataka kwa mwezi nipewe 300,000, yahtaju ila janahai nisr, uruke vizuri na uongeze tena nyingine na flat, upita haya maflati tunayoona sasa hivi Mombasa, anaenda mbali, ana nguvu, amejiandaa. Sasa na sisi tukiwa vijana barobaro na umri huu, mpaka tujiandae. Inayotusaidia katika safari hiyo ni attaqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutii kwa amri za wazazi wetu. Tunaposimama hapo, Mwenyezi Mungu atafungua ile milango sahali. Lakini usisahau wewe kama mtoto, kwa sifa ambazo tumekutajia, wewe ni mtoto, wewe mbarobaro, utabadilika, utakuwa ni kaka, utakuwa ni mjomba. Kuna kitu muhimu unatakiwa uwe nacho katika maisha yako, qudwa hasana. Uwe ni qudwa hasana, kiigizo chema. Ndipo pale unapofungishwa ndoa, sisi tutakuombea dua baadaye, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun. Wa dhurriyatina, watoto wetu liwe ndo tulizo la macho yetu. Tunapowaona tunafurahia vile walivyo, wachaji Mungu, watiifu, wana adabu kwa wazazi, tuona raha. Mzazi mwenyewe akimtazama mtoto wake anavutiwa, moyo unatabasamu kwamba naam, mtoto wangu uko katika hali nzuri. Hiyo ndio qurratu ayun. Sio akuone mzuri handsome boy, handsome boy lakini taabani huko nje, huna swala. Handsome boy gani hizo? Qurratu ayun ili tunaomba uwe na qurratu ayun na kudwa, wenzako wanakuangalia. Unapoharibu wewe mtoto wa kwanza nyumbani, basi hapa nyuma kuna mtihani, ele Mwenyezi Mungu alete rehma zake. Kwa hivyo vijana tunawahimiza, safari ni ndefu ya maisha. Yale ambayo tunataka, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya anatuambia, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya duniani ni maisha na yale ambayo itatusaidia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapa nitakomea kwa haya ambayo nimezungumza, lakini usisahau, kunta janinan wa kunta tiflan wa kunta shaban wa satakunu man shuyukha wa kunta ibnan wa satakunu akhan wa khalan wa amman wa zawjan wa aban wa jadda. Haya ni mambo ambayo lazima ujijue wewe kama mtoto, utabadilika majina yako mara ngapi? Na mzee ashaandika hapo. Haya ni maswala yatakuja. Utabadilika mara ngapi mpaka sasa ufikie ile umri wa wazee wetu hapa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao wanasikia maneno kama haya na kufuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Sallu ala nabi, sallu ala Muhammad, salieni Mtume.
Sasa sio? Allahumma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vijana, niko na nyinyi sasa. Mimi nafikiri Sheikh Ahmed ametupa in a nutshell, ameitia safari yote, ameitia kwenye kisahani kimoja akatupatia. Kuna quote mimi hapa sisi huwa tunasoma, life won't give you what you want. Nani atamaliza hii? It will give you what you deserve. Hiyo ni sawa, ni moja. Life won't give you what you want, it will give you what you are. Leo ile safari yote ambayo maisha wewe itaka wewe ikupe vile utakavyo, lazima kuna maandalizi. Wewe uwe tabia yako uko vipi, wewe attachment na Mungu wako mko vipi. Hii maisha hayatakupa vile utakavyo, zile tabia zako, Wewe juhudi yako kama ametaja mwewe, uwe na mbawa za mwewe, si za mbu, ndio wewe uweze kufika. Kwa hivyo maisha yatakupa vile ulivyo, hayatakupa vile, hayatakupa utakavyo, yatakupa vile ulivyo. Vijana muwe mwajitayarisha. Matayarisho ameyataja yote, uwe ni mtu aina gani, ufike pale wewe utakako. Ukimwona mtu amekuwa daktari, amekuwa pilot, yule si maneno kuwa antaka kwa ametaka mwenyewe kwa daktari, si kuwa amejaliwa. Kitu wewe mwenyewe wakitaka ndio Mungu atakusongezea. Wa amma man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, Mwenyezi Mungu atakusongezea kwa vile wewe utakavyokuwa. Amezungumzia Sheikh Ahmed hapa, ametaja kitu takwa, kila kitu hapo kitakufuata wewe. Kwa hivyo tumshukuru sisi leo, ingawa wakati ulikuwa mfupi, lakini ametunufaisha mahali pakubwa sana, mahali tulikuwako hata sisi watu wazima si tuwaona twafika tu mpaka hapa mimi nilipofika wajashtukia, lakini leo iwe hakuna kushtukia. Kila stage nyinyi ambayo mwafika, basi kuwe kuna realization, wajikutuka wewe, mimi niko hapa naelekea wapi? Kwa hivyo Sheikh Ahmed, Mungu akujazie kheri kwa wakati wako, na tumenufaika pakubwa insha Allah katika klasi hii yetu leo. Klasi zitakazokuja, haya ambayo amesomesha yote yatakuja kwenye testi. Kutakuwa tena na lecturer mwingine hapa, tutazikombaini klasi mbili, yawe ya tatu yake ni maswali, halafu tena hapo tutafunga klasi zetu. Kwa hivyo shukrani wazazi ambao maratibu, kila siku mimi nasema you are part and parcel ya hino motivational class. Sikuwa wewe umekuja sikiza peke yake, mimi nathamini sana kwa kuwa kuwako nyinyi hawa watoto ndio motisha wao unapanda. Mtu anakuja yule bwana, kuna mmoja hapa, wengine anatoka Visauni hapa, anatoka Barsheba, yule Sheikh Omar, wanakuja na watoto wao hapa. Hakika ni jambo la tutia imani na tutia moyo pakubwa sana, kwa kuwa ingekuwa ni kasoro kubwa klasi ifanyike hapa mtaani, halafu wenye mtaa wenyewe hawako hata mtu mmoja, ingekuwa ni jambo la kututia aibu pakubwa sana. Lakini shukrani, insha Allah tutakuwa pamoja na nia kama hino, insha Allah Mwenyezi Mungu atatutilia taufiki ya watoto wetu kuongoka insha Allah. Kwa hivyo sina la zaidi, naona wakati umeenda, na insha Allah Sheikh Ahmed tutafanya siku tena insha Allah, tutakupa nafasi tena, tutapanga insha Allah tuje uje utunufaishe tena. Jazakumullah khairi. Ombe dua watoto, ombe dua watoto.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma arzuqhum ilman nafi'a, Allahumma arzuqhum ilman nafi'a, Allahumma arzuqhum ilman nafi'a wa yaqinan sadiqa laysa ba'dahu kufr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khairi, jazakallah khairi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.